Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, tupo mtaani na lengo tu ni kujua, kufahamu mwamko wa watu katika kujiandikisha na daftari la wapiga kura. Ungana nami ili uweze kufahamu. Jina langu ni Elizabeth Joakim. Heshima yako baba.
Asante.
Unaitwa nani na ni mwenyeji wa wapi?
Naitwa Hamisi Saidi, mwenyeji wa Buguruni.
Umeshajiandikisha?
Nishajiandikisha kwa Mbinde.
Kwa Mbinde. Kwa nini kwa Mbinde?
Kuna hawa watu wa vyama inaonekana kwamba sijui wanafanya kitu gani. Kwa mfano jana naenda kujiandikisha, nimekuta kwamba kuna vijana pale wananiuliza, wewe unajiandikisha wewe wa chama gani? Kaambiaje mimi sina chama, mimi ni Mtanzania tu. Wakataka kunifanyia vurugu pale, lakini kwa sababu mtu mzima wakaona haya wenyewe basi. Sasa ndio hivyo, nimejiandikisha, pata haki yangu. Ni kama wauni fulani tu alifanya hivyo. Lakini alikuwepo askari pale pia ameniambia wewe nenda tu, hatukufanya jambo lolote.
Mwitikio sio mkubwa sana kwa sababu watu wengi wamekata tamaa, na wamekatisha tamaa kwa sababu ya CCM hawako tayari kwa mabadiliko ya nchi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa mfano, mimi nimejiandikisha kwetu kisiwani, lakini pia nikatembelea maeneo ya Malapa. Watu wanajitokeza kujiandikisha, wanatokea vijana wanawapiga mawe, wanaambiwa polisi, lakini polisi hawachukui hatua zozote za makusudi kuhakikisha watu wanajiandikisha. Hilo la pili. La tatu, watu wamekata tamaa, wanasema sisi watu tunawataka kuwapigia kura sio watakaopitishwa kuwa ni viongozi wetu.
Wananchi wamekata tamaa. Wamekata tamaa kwa sababu unaposema uende ukajiandikishe, maanake kuna haki za kuchagua, maanake kuna siku ya kupiga kura. Sasa ikiwa kama huna uhakika yule utakayemchagua basi atakuwa ndio mwenye kutangazwa, lakini pia maneno mengi yanazungumzwa na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo wananchi kwa kuyachukua yale maneno wanayeyasikia, wanaona kwamba hivi mimi naenda kujiandikisha ili nipate nini? Kwa hiyo mtu anakata tamaa, anasema siendi mahali kokote. Na ndio maana uandikishaji sasa hivi umekuwa mgumu kupita maelezo. Vituoni ukienda watu hamna. Sehemu ambayo wanahitajika watu 10,000 mpaka sasa hata 5,000 hawajafika. Vijana wamekata tamaa kabisa. Wazee wamekata, yani watu hawataki. Na ukimwendea mtu ukimwambia nenda kajiandikishe, anakuambia niende kajiandikishe ili iweje?
Nimeshajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Lakini changamoto unayoiona kwenye watu kuto kujiandikisha ni swala zima la elimu. Elimu haijawafikia watu wengi, elimu haijafikia kwa muda wale watu ambao wanatakiwa kwenda kujiandikisha. Lakini pia kuna swala la watu kuto kuchukulia maanani na kutilia umuhimu hili swala la kujiandikisha. Mtu anaona kwamba nikienda kujiandikisha faida zake ni nini? Watu hawajajua faida na hasara za kuto kujiandikisha.
Mimi naitwa Lazaro Ngao. Kwa hiyo na sababu kubwa tena nashukuru hata mlivyoongeza muda kwa pilika za maisha yetu sisi wabangaizaji. Kila mtu anapenda kwenda kujiandikisha isipokuwa pilika zetu hizi, na kila mtu anajua umuhimu wake yani. Mimi mwenyewe mfano nilikuwa nimechelewa kwa leo, kama leo ilikuwa nikajiandikisha, ila baada ya kupata habari zimeongezwa siku, hapa nitakwenda kesho kwa ajili ya pilika za kazi zetu za mtaani hizi yani. Lakini kila mtu anapenda, sema ni nafasi, na ningeomba hata ingeongezwa hata wiki nzima mbele yani.
Mwamko ni mdogo sana wa kujiandikisha kutokana na hamasa, watu hawajahamasishwa jinsi ilivyo inavyotakiwa.
Mimi binafsi nimejiandikisha, lakini zoezi linasuasua kutokana na elimu ilichelewa kutolewa. Ilipaswa itolewe elimu kabla ya zoezi kuanza, hasa vijijini, kuelimisha watu. Hilo ndo linalosababisha watu wanasuasua kujiandikisha.
Sijajiandikisha kuja kupiga kura Novemba kwa sababu ya binafsi, kwa sababu zangu binafsi.
Zipi?
Nimekosa muda, niko na mambo yangu.
Swala hili la watu au wananchi kwenda kujiandikisha katika daftari la wapiga kura limepokelewa tofauti, kwa sababu wengi wanasema wana stashahada ya kupiga kura, hawaoni umuhimu na ni jambo lipya, haijawahi kutokea.
Hata kipindi cha nyuma kwamba lazima tujiandikishe kwanza, alafu baadaye tupate ile haki ya kupiga kura.
Kitu ambacho kimenifanya nisiende kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, sababu ya kwanza, hamna semina ya uhamasishaji jinsi ya kupiga kura, viongozi wanaogombania hawajajitokeza. Afu kiangalia miundombinu kwenye barabara zetu bado iko duni sana. Viongozi mpaka sasa hivi wanaotakiwa kugombea hatujawajua, hamna sera yoyote. Ndio maana wananchi tunaona tupo kimya, hatujaenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa sababu hakuna semina yoyote na hatuna mwelekeo.
Sababu ambayo inaacha wananchi wengi wanashindwa kujitokeza kwenye lile daftari ni kulingana na sababu za viongozi. Yaani viongozi, yani jinsi unavyoona viongozi, yani sisi tunaenda kule tunajiandikisha, lakini mwisho wa siku ukiwachagua wao hawafanyi kile ambacho tunachokihitaji. Umeona? Kwa hiyo unaona wanangu wa bodaboda hapa kama unavyoona wamezunguka hapa, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye ameweza kujitokeza. Sasa hii hawana imani kwa sababu wanajua kabisa kwamba mimi naenda kumchagua kiongozi fulani, lakini mwisho wa siku yanayotendeka ndo yale yale ambayo yeye hawezi kuyataka. Hakuna moja ambayo inayotekelezwa.
Wananchi kwa muda mrefu walikuwa wanalazimishwa kupewa kiongozi ambaye hatokani na mawazo yao wao wenyewe. Kwa hiyo hili limewakatisha tamaa kwamba hata wakijiandikisha watapiga kura ambazo hazitakuwa na manufaa kwao. Hilo ndio oni langu mimi naloliona.
Je, wewe mwenyewe umejiandikisha?
Mimi wa kwanza kabisa kujiandikisha. Mimi nimejiandikisha kwa sababu naelewa wajibu wa mwananchi, ana haki gani.
Hamasa imekuwa ni ndogo, hawajahamasika. Mtu anakwambia lolote lile, hata nikipiga kura, tusipopiga kura, maisha ni yale yale. Kwa hiyo haina haja ya kupiga kura.
Sijaenda kujiandikisha sababu unaweza ukapoteza muda, umepanga foleni, mwisho wa siku ndo hivyo viongozi wanachagua wenyewe watu wanaowajua, unapoteza muda wako tu. Si vijana tuna mambo mengi. Mtu unaacha kazi zako unaenda kujiandikisha, alafu mwisho wa siku ndo hivyo unakuta viongozi waliowekwa ni watu ambao yani hata jamii nzima haijawakubali.
Subscribe MCL Digital.